Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, leo nakusogezea story inayomhusu mchungaji Masanja Mkandamizaji, ambapo wengi tunamfahamu amekuwa akifanya kazi za uchungaji, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na uigizaji wa comedy. So siku chache zilizopita tunafahamu familia yake kiujumla imepitia katika wakati mgumu sana, na hiyo ni mara baada ya katibu wa kanisa lake Masanja kuweza kujinyonga. Ni kijana tu huyu, na baadaye siri ikafichuka kwa nini yeye ajinyonge, na inasemekana katibu wake Masanja aliweza kuacha ujumbe mzito wa barua akianika wazi yaliyokuwa yanaendelea kwa siri kati yake yeye na mke wa mchungaji Masanja, na ujumbe huo ukisema kwamba yeye ameamua kujinyonga baada ya mke wa mchungaji Masanja kukataa kuendelea na mahusiano baina yao kwa siri baada ya yeye kulazimishwa na kanisa kwamba aoe. Sasa na alivyomwomba mke wa Masanja amruhusu aoe, then wataendelea kwa siri na penzi lao kama kawaida, mke wa Masanja akagoma, so ndo sababu ya yeye kuamua kujinyonga. Sasa limezua hisia tofauti tofauti kwa marafiki na wadau mbalimbali, kila mmoja akiongea yake, na hapo sasa tunastuka kwamba kumbe bana Masanja alikuwa akiliwa mali yake na jirani yake bana, ambaye ni katibu wa kanisa lake. Daso Masanja akisafiri, basi wao wanapata nafasi nzuri ya kula maravidavi. Nyie, hii dunia kwa kweli inatisha sana. So mambo yanaendelea kwa mengi sana, na baadaye Masanja ameamua kushare nasi katika ukurasa wake wa Instagram akiposti picha yuko na mke wake wanafanya maombi kama unavyoona mtazamaji wa Majanta Online TV, na kuandika haya: kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho, mke wangu. Hili nalo linapita, tuombeane nasi tunaomba mtetezi wetu yu hai. Sasa nao wadau mbalimbali wameendelea kumiminisha komenti zao, wengine wakisema pole, wengine ndio hivyo wakimcheka mchungaji Masanja. Wacha nikusomee baadhi ya komenti hapa, nawe pia unaweza kudondosha komenti yako hapa chini kuhusiana na jambo hilo. Mmoja hapo anasema pole Masanja kwa huyu aliyejinyonga kwa akili ya penzi la mkeo, ni aibu kubwa sana hii. Mwingine akasema endelea tu kupata mwaliko huku wenzako wana hizo. Na baadhi ya komenti kutoka kwa wadau mbalimbali waliokomenti kutokana na posti ambayo aliposti mchungaji Masanja. Je, wewe unafikiri nini kuhusiana na tukio hilo? Tuandikie hapo chini komenti yako, lakini vile vile nikukumbushe kulike pamoja na kusubscribe kama hujafanya hivyo, alafu bonyeza alama ya kengele hapo juu ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunakuwa tunatuma taarifa mbalimbali. Lakini usisahau kushare.